Karibu ndugu mpendwa katika N&M, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV. Unakumbushwa kuweza kusubscribe tuweze kufahamu dalili ambazo zinaashiria kwamba wewe ni mjinga katika swala zima la mapenzi. Yaani wewe ni mjinga wa kimapenzi, ama tunasema una ujinga katika swala hili la mapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi kinaweza kikakupelekea pabaya ama kikakuingiza katika sehemu ambazo unaweza ukapotea kiujumla na kupoteza mwongozo ama tunasema kupoteza mwelekeo. Moja ya dalili ya kwanza ya kwamba wewe ni mjinga katika swala zima la kimapenzi ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa pindi ambapo umekutana labda na mtu ambaye pengine mmeanzisha urafiki kwa mara ya kwanza kabisa, hapo hapo ukamwambia neno nakupenda. Hii ni ishara kubwa ya kwamba bado kuna upungufu fulani katika akili yako ya kwamba kwenye swala hili la mapenzi ama kwenye swala hili la mahusiano hauko sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika swala hili la mahusiano ama tunasema kuna vitu ambavyo huvielewi. Kwa hiyo hapa ndipo unaweza ukapata wale watu ambao kimsingi kama anahitaji kuweza kukutumia ama kama anahitaji kuweza kujipatia vitu kutoka kwako, na yeye basi anaweza akasema nakupenda pia, kwa sababu ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza ama tunasema kwa date yako ya kwanza kabisa umeweza kuachia bomu ambalo linasema nakupenda. Kuhusiana na swala hili la kupendana ama swala hili la kuingia katika mahusiano, ya kupaswa uweze kuchukua muda pindi ambapo unakuwa na urafiki na mtu ambaye upo naye. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kuchukua muda, usikurupuke na kuingia direct, kwa sababu ukikurupuka na kuingia direct, huyu mtu kama labda alikuwa na shida fulani ama kama alikuwa na mambo fulani, basi moja kwa moja anaweza akakutumia wewe katika hali ya kutimiza mambo yake, ili mwisho wa siku vitu vingine viweze kuendelea. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unajisikia kama vile uko kwenye swala zima la mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Wewe unajisikia kwamba unaweza ukapendwa na yoyote yule, yani hauna limit, yani unajiona kwamba wewe ni mtu unaweza ukapendwa na yoyote yule. Hichi ni kitu ambacho kimsingi kinaashiria kwamba una kaujinga katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo kupitia swala hili ndipo ambapo wengi huwa wanaenda kudumbukia katika pia mikono ambayo inakuwa sio sahihi ama mazingira ambayo sio sahihi. Mwisho wa siku wanakuja wanapoteza mahusiano yao ama wanakuja wanaachana tena kwa kuumizana kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye unahisi ama tunasema una zile hisia kwamba kila mtu anaweza akanipenda. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anakuja kwako unaweza ukampokea, ama yoyote yule ambaye anaweza kukwambia nakupenda, basi unaweza ukamkubalia, kwa sababu una hii imani ama una hii kujisikia kwamba kila mtu anaweza akakupenda, kitu ambacho si kweli. Kila mtu anakuwa na vigezo vyake ambavyo anavitazama ama kuna vitu ambavyo lazima avizingatie ndipo aweze kusema huyu mtu nampenda ama simpendi. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaashiria una kaujinga katika swala zima la mahusiano ni kwamba unawasikiliza watu mawazo yao ama na jinsi ambavyo wanaelewa kuhusiana na mahusiano, na kuingizia haya mambo katika mahusiano yako ama kuingizia katika swala zima la mahusiano ambayo unayo. Kwa hiyo wewe unasikiliza zaidi maoni ya watu, hauangalii mahusiano yako labda kimsingi yamekosa nini ama kuna vitu gani havipo sawa ama kuna mambo gani hujaweka sawa. Wewe unakimbilia kuweza kuomba pengine ushauri kutoka kwa watu ama unakimbilia mawazo ambayo watu wanayo kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakimbilia kuweza kuchukua maamuzi ya kuchukua yale maoni ya watu ama jinsi watu ambavyo wanaelewa kuhusiana na mahusiano na kuingiza katika mfumo wa mahusiano ulionayo. Hii ni moja ya ishara kubwa ya kwamba una kaujinga ama una kaupungufu fulani katika swala zima la mahusiano, bado haujaweza kuwa vizuri zaidi, na hii inaweza ikasababisha ukaachika ama mahusiano hayo yakawa sio ya kufika mbali. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba asilimia kubwa ya mambo ambayo unayafanya katika mahusiano ni kwamba yanakuwa yanafungana na wewe moja kwa moja, ama tunasema ni vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vinakuangalia wewe kwa maisha ya hapo baadaye. Tunaweza tukasema pengine uko kwenye mahusiano, lakini mawazo yako, akili yako kwa maisha ya baadaye pamoja na mtu ambaye unaye ni kwamba unaangalia wewe zaidi kuliko mtu ambaye pia unaye. Hii inamaanisha vipau vyako mbele vingi vinakuwa vimelalia upande mmoja ama vimeegemea upande mmoja, swala ambalo linakuwa linaashiria ni kiasi gani ambacho umefocus wewe kama wewe na sio kwa wote wawili. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaashiria kwamba una kaujinga katika swala zima la mahusiano ni kwamba Una mpenzi ambaye kimsingi anajua mambo yako zaidi kuliko jinsi ambavyo wewe unajua ya kwake. Hii ni moja ya ishara kubwa ambayo inaashiria kwamba una ujinga kidogo katika swala zima la mahusiano ama bado hujaweza kuwa sawa. Kwa hiyo unakuta taarifa nyingi ambazo zinahusiana na mpenzi wako, labda wewe ndo unazo nyingi sana, lakini za yeye zinakuwa ni chache ama ni kidogo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaashiria hakuna usawa hapo, ama tunasema hakuna balance katika mazingira hayo. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo inaweza ikapelekea changamoto pia katika swala hili la mahusiano na kuashiria na kuonyesha kwamba ni kiasi gani ambacho una kaujinga kidogo katika swala hili la mahusiano. Hii nyingine ni kwamba mpenzi wako ama mtu ambaye unaye katika mahusiano ni kwamba hawezi kukualika katika maeneo ambayo anaishi ama maeneo ambayo kimsingi anapatikana. Hii ni moja ya dalili kubwa kabisa ambayo inaashiria una kaujinga fulani kwenye swala hili la mahusiano, kwa sababu mtu ambaye anakupenda kweli, mtu ambaye kweli ana nia na wewe, yuko tayari uweze kumtembelea hata katika maeneo ambayo kimsingi anaishi ama maeneo ambayo kimsingi anaweza akawa anafanya shughuli fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona ya kwamba hakukaribishi ama hakuruhusu wewe kwenda kule ambako anakaa ama kuishi, tambua ya kwamba pengine kunaweza kukawa kuna sababu, labda ana mahusiano ambayo yako serious na anayaheshimu, ama labda kuna vitu ambavyo kimsingi anavizuia katika yale mazingira, isije ikaonekana labda ni mtu ambaye kidogo ana mambo mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa anajipa ulinzi zaidi, kwa sababu pengine maeneo yale ana mtu ambaye ana mahusiano naye. Kwa hiyo jambo kama hili inatakiwa uweze kuliangalia, usikubaliane tu direct na mtu ambaye anakukatalia kuweza kumtembelea katika maeneo ambayo anaishi na ingali mmependana, jambo ambalo linakuwa sio. Unakuta labda yeye anakuja kwako zaidi, wewe kwake huendi. Hii ni moja kati ya ishara kubwa ya kwamba una kaujinga katika swala zima la mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba haujaweza kuonana na ndugu yake wa karibu huyu mpenzi wako, yani tunasema haujawahi hata kukutana nao ama kuweza kushare nao hata urafiki na vitu kama hivyo, au marafiki tu wale wa karibu hamjawahi kukutana nao, labda mkarol pamoja ama mkawa kwa pamoja na vitu kama hivyo. Hii ni moja ya ishara kubwa pia una kaupungufu katika swala zima la mahusiano. Ukishaona dalili ya kwamba hakuna ushirikiano mzuri katika mazingira haya ya ukaribu, pengine na ndugu ama marafiki wa karibu, tambua ya kwamba hapo kunakuwa na ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kinafichwa, ama tunasema inatakiwa uweze kuangalia na kuwa makini katika swala hili la mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba umekuwa mara kwa mara ukidanganywa kuhusiana na mtindo wa maisha ambayo mpenzi wako anaishi. Mara kwa mara pengine unaweza ukawa unaambiwa maneno fulani na wewe unayachukua ama ndio unayaishi bila kuweza kutafuta ushahidi ama kuangalia ni kweli hicho kitu kinafanyika ama kipo katika mazingira fulani. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini katika hili, kwa sababu haimaanishi kila maneno ambayo unayasikia ama kila kitu ambacho unaambiwa kinaweza kikawa na uhalisia. Hii inaashiria ni kiasi gani unaweza ukawa na kaujinga katika swala zima la mahusiano. Yakupaswa uweze kufanya uchunguzi ama uweze kuwa na vidhibitisho ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni hai katika kudhibitisha kwamba pengine ni kweli huyu mpenzi wako ana mtindo fulani wa maisha ama kuna jinsi ambavyo anaishi kitofauti na vitu kama hivyo. Pia dalili nyingine ni kwamba umekuwa ukifanyiwa cheating mara kwa mara, ama cheating ambazo zinakuwa zinaendelea na zinazoashiria kabisa kwamba yuko katika mahusiano mengine serious, lakini wewe bado unaendelea kuishi naye ama bado unaendelea kumng'ang'ania ama bado tunasema unaendelea kuwa naye katika swala zima la mahusiano. Hili ni swala ambalo linaashiria pia una kaujinga katika mazingira haya ya mahusiano. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini, kwa sababu mtu pindi ambapo ana cheat ama anadanganya kuhusiana na mazingira haya ya mahusiano, ni kitu ambacho ndio kipo kwenye mahusiano mengi, lakini mtu anapokuwa anadanganya anakuwa labda na mtu mwingine kwa zaidi ya mwezi ama kwa muda mrefu zaidi, alafu bado tena yuko na wewe, alafu hujaweza kugundua ama hujaweza kutambua hilo, hii inaashiria kwamba pia kuna jambo ambalo kimsingi katika mazingira haya ya mahusiano hujui ama hujaweza kulifahamu. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba pindi ambapo mnatumiana ujumbe, inaweza ikawa ni message ama kupigiana simu ama kuongea katika mazingira fulani, unajibiwa jibu moja tu, yani jibu linakuwa ni moja, hakuna mfululizo. Labda unaweza ukatuma message zaidi ya 5, Ama message tatu kuendelea, ama ukaongea maneno mengi yeye akaongea kwa kifupi zaidi. Hii inaashiria kwamba hana hamasa na wewe, lakini pia ni mtu ambaye hakuhitaji na hana muda wa kupoteza na wewe. Kwa hiyo inaashiria kwamba ni moja ya kiashiria kikubwa kinakuonyesha kwamba una kaujinga fulani katika swala hili la mahusiano. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini, kwa sababu pindi ambapo mtu anakupenda ama mtu ambaye anakuwa kweli ana hamasa kubwa na wewe, atakuwa akijibu kila baada ya muda pindi ambapo unatuma message, yani ni hapo kwa hapo, haichukui muda mrefu. Ukiona inachelewa zaidi, basi ni kwamba pengine hana hamasa na wewe, ama pengine umekwenda kulazimisha sehemu ambayo inakuwa sio ya kwako. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba hakupigii simu kabisa. Hii ni moja ya dalili kubwa ambayo kimsingi inatakiwa kuinoti mapema kabla hujaweza kuingia serious katika haya mahusiano, ni kwamba unakuta hakupigii simu ama hakutafuti kwa namna yoyote. Hii ni ishara kubwa ya kwamba hayuko serious sana na hayo mahusiano, ama licha ya hivyo ni kwamba hana hamasa sana katika hayo mahusiano. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuangalia na kuwa makini katika hilo, kwa sababu hii ni moja ya kiashiria kikubwa ambacho kinaashiria kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa. Lakini pia mara nyingi anakuwa akichelewa, ama pindi ambapo unamhitaji labda muweze kukutana kwa ajili ya date ama mkutane kwa ajili ya swala zima la kimahusiano ama mahusiano yenu, ni mtu ambaye anakuwa akichelewa sana, ama tunasema ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa labda pengine na sababu nyingi, ama pengine amekuwa akiwa anachenga chenga na vitu kama hivyo. Hii ni moja ya kiashiria kikubwa ya kwamba kwenye mahusiano bado wewe haujawa akili kubwa ya kuweza kutambua mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo kama unatambua, ni kitu ambacho utaweza kukiona mapema, lakini pia utachukua hatua mapema. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaashiria labda una kaujinga fulani katika swala zima la mahusiano ni kwamba hakuna upande ambao pengine unatambua ya kwamba kama upo ama tunasema kama unaishi katika mahusiano ambayo yanakuwa ni ya kimapenzi pamoja na huyo mtu. Kwa hiyo kunakuwa na viashiria vikubwa ama kunakuwa na mazingira ambayo kimsingi yametengenezwa na upande mmoja ya kwamba wewe ni mtu ambaye kimsingi sio wa muhimu sana, ama tunasema sio mtu ambaye kidogo unaweza ukawa karibu na huyu mtu kuweza kuspendi muda naye ama kuwa na muda naye wa kutosha kwa pamoja. Kwa hiyo ni moja kati ya kiashiria kikubwa ambacho kinaashiria kwamba kama hujaweza kunote, basi tambua ya kwamba uko katika mahusiano ambayo yanakuwa sio sahihi, lakini pia inaashiria ni kiasi gani una kaujinga katika mazingira haya ya mahusiano. Kwa hiyo yakupaswa uweze kujiongeza na kujiboresha ili uweze kuepukana na mazingira ya namna hii. Lakini pia maongezi ambayo yanahusiana na maisha ya hapo baadaye ama future plan ni kwamba yanakuwa hayazingatiwi ama tunasema yanakuwa yanapuuziwa. Ukishaanza kuona dalili kama hii, basi ni kwamba hilo uhusiano haliwezi kwenda mbele zaidi ama haliwezi kufika mbali zaidi. Na kama unaendelea kuishi kwenye uhusiano kama hili, tambua ya kwamba hapo basi kwa namna moja ama nyingine tayari umeshawekwa kama mjinga ama mtu ambaye huelewi chochote kuhusiana na mahusiano. Niseme asante sana. Kipindi hewani ni N&M. Tuweze kukutana katika segment nyingine ambayo tutaongelea mahusiano, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV. Subscribe, share, like, comment. Niseme na kutakia kila laheri na Mungu akubariki.